Hapa ni Kenyenya. Sisi tumekuja hapa kwanza kusema Abagusii, tunawashukuru sana sababu mmetupa Dr. Fred tugende tunyo wa Kenya. Tayari twende tuunde serikali. Tumetembea Kisii, Nyamira siku ya tatu leo, na tumewasikiza wote, Abagusii wote, tumesikiza Abagetutu, tumesikiza watu wote, Abanyaribari wote tumewasikiza, na leo ya kuwauliza, mumekubali mtupe huyu Dr. Fred Matiang'i? Hapana, inua mkono moja bana. Sisi yeye ameona picha hapa akauliza Arati, hii ni nini naona Ogembo? Arati akamwambia ni AI. Leo tumefika hapa Kenyenya, amepigia jamaa moja anaitwa gavana wa Kisii Arati, anamuuliza hii mambo gani naona Kenyenya? Anasema hii ni AI. Nataka niambie Bwana Ruto, hii si AI, hii ni live. Na watu wa Kenyenya wamesema wewe ni one. Sababu nafikiria ati atakuja anunue vijana hapa, ati analeta kitu vijana. Tuko hapa kuambia vijana wa Kenyenya, hata akileta nyota hiyo ni pesa ya World Bank, ni pesa yenu ya Kenya, sio ya Ruto. Mukule, lakini mwambie yeye bado ni one. Hata alete nyota ni one, jua ni one, hata alete mwezi ni one, hata aweke mawe ni one, hata ameze brufen ni one. Mume Harambee! Sekta ya afya ameharibu hajaribu? Aliahidi wa Kisii atawaletea airport ya Suneka, ameleta. Alisema dual carriageway kutoka Keroka kuingia Kisii town, amejenga. Alisema Magwagwa na Bunyunyu amejenga. Ni mwongo si mwongo? Basi sisi tumeamua tutembee pamoja. Sisi hapo, Fred ako hapa na timu yake ya Jubilee, Mama Karua ako hapa na timu yake ya PLP, Riggy G timu yake ya DCP, Kalonzo ako hapa na timu yake ya Wiper, Munya ako hapa na timu ya PNU, na leo wa Kenya. Tumesema wote tutembee pamoja. Mnakubali tutembee pamoja? Na tutakubaliana tutoe mmoja wetu apeleke wapi? Nyumbani. Na vile vijana wetu barubaru kina Sifuna, Wino, kina Osotsi waje wajiunge na sisi. Thank you, God bless you.
Harambee! Harambee!